Mgogoro wa KKKT, lakini ya leo imekufuru, ni kali, yani katika zote, lakini ni kali, ni kali. KKKT nje, KKM ndani, ye kutokea. Inasikitisha sana wapenzi watazamaji wa Ipinda Online TV, kama unavyoona mchungaji na kondoo zake kaongoza mbele wakiwa wanamfuata nyuma, inatia huruma. Sijui Mungu yuko wapi, Mungu amemweka wapi hao watu hawa, na sisi wengine walevi tukimbilie wapi jamani? Leo hii ugomvi kanisani umekuwa uwanja wa ngumi jamani. Angalia mchungaji wa watu anavyotia huruma. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya hapa?
Nzuri.
Kuna nini kilichotokea kanisani kwako leo?
Kilichotokea hapa, mimi ni mchungaji wa mtaa wa Seko. Tumekuja kwenye ibada. Baada ya kuwa kwenye ibada, wakaja watu wametuvamia, hatujui walikotoka. Wanatuambia tutoke, waone unahusika na ibada hii. Kwa hiyo tukatoka nje kwa kutaka ugomvi, tukatoka nje na waamini nao hapa nje, ndio maana tuona hivi tulivyosimama. Kuna watu wamevamia hapa kanisani.
Pole sana. Waliovamia ni akina nani? Na wametoka wapi?
Waliovamia ni kutoka, wao wanajiita ni kutoka kanisa la KKAM, KKAM.
KKM. Ina maana ni
Ambao walioasi kutoka KKKT.
Aha, ina maana ni waumini wa hapa hapa, kwamba ni nyinyi wenyewe mlikuwa mnasali pamoja mkavurugana, au inakuwaje? Au wametoka mbali?
Hapana, waamini wa hapa ndio hao nilio nao sasa.
Aha.
Kwa hiyo wao wametoka maeneo mengine.
Wametokea wapi? Kwa mfano ambao na Lukwego.
Wametokea Lukwego.
Ndio wamekuja kuvamia kwenye kanisa lako.
Ndio.
Aha.
Naitwa Rehema Mizeki Mwakasekele.
Ehe, sasa.
Na ni kweli kinachotusikitisha, na tangu nizaliwe sijawahi ona kwamba mnakuja kuvamia kwenye maeneo yenu, mnakuja kuvamiwa tu na watu wasioeleweka. Mimi najua ni watu wasioeleweka kwa sababu sisi ni kanisa ambalo limesajiliwa KKKT, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini, usharika, mtaa wa kujitegemea. Sasa kinachonisikitisha sana, mwandishi wa habari, nina hofu ndani ya moyo wangu kwamba kweli tupo kumwabudu Mungu au tunamwabudu mtu? Maana kama kweli tungekuwa tunamwabudu Mungu, yote haya yasingetokea. Zipo sharika za wenzetu wao ambao wamejitenga, wako sehemu za Mwaikale wamejitenga, wako pembeni. Kwa nini hapa bado hiyo hali inatutesa? Inatusikitisha kwamba inaweza tukapoteza roho za watu ambazo zinatamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yaani sisi huu mgogoro ulianza tarehe 10 mwezi wa 7. Wakaja na kutuvamia Keikamu, kanisa la Keikamu ile. Walikuja hapa kuja kusali asubuhi, tukapambana huu mgogoro mpaka ukaisha. Baadaye tarehe 25 mwezi wa 7 tukaenda kwa mkuu wa kituo Ipinda, baada ya kubomoa huu nani jiwe la msingi kwenye kanisa hapa, tukapeleka taarifa kwa mkuu wa kituo. Baadaye tukaenda kutoa taarifa tukapewa RB. Baadaye mgogoro ukaendelea. Tarehe 31 napo akaja kufanya vurugu, tukaenda mpaka kwa OCD Kyela, lakini ndo akatoa kibali kwamba hapa kanisa hili ni la KKKT, muendelee kusali bila amani, muendelee kusali kwa amani yote, kwa sababu hii kanisa ni ya KKKT, sio la KKM. Kama nyinyi mnajitoa basi mkae nje, msiendelee kufanya vurugu. Na wao wakasikia pale hakufanya vurugu tena. Kwa hiyo tukaendelea kusali bila kwa utaratibu mzuri tu, tukaendelea kusali. Ndio leo jana mnamo saa 12 wamekuja tena hapo kufanya vurugu. Kwa mpaka sasa hivi tunatuona tuko nje, tumekosa kusali hapa, wametuvamia kutoka jana mpaka wamekesha hapa. Kwa leo tunaingia kanisani wanatufukuza. Walikuja wamejipanga na mapanga na sumba za kuichoma kwa mtu na mikuki watatuchoma. Lakini bado kwa sababu sisi tunatumia utaratibu, ni watu wa Mungu, ndio maana bado umetukuta hapa mwandishi wa habari tuko nje, tunafanya imani yetu kwamba sisi hatuwezi kufanya vurugu kwa sababu hii kanisa ni ya kwetu, tunasali bila buguzi. Lakini leo ndio wanakuja kutuvamia kututoa nje. Lakini hata serikali yenyewe ingejua kwamba itusaidie, kwa sababu sisi ndio kwenye kanisa toka miaka mingi. Unaona, kwa kumbukumbu kwenye miaka 66 mimi nazaliwa, hii kanisa nimelikuta hapa.
Hapa kanisani bwana, kwanza nilitaka nikueleze mwandishi wa habari.
Ndio.
Jambo la kwanza kabisa, wale waliomo ndani wale sio kwamba ni wa wote ni wa mtaa huu wa Seko.
Ndio.
Wamejikusanya kutoka mitaa usharika wote huko, mitaa karibu mitatu ndio wakaja hapa kwetu. Sisi tuliopo hapa nje hapa ndio wa mtaa huu wa Seko.
Tatizo lililopo, wale wanafuata mtu, wamemfuata Mwaikali, ambapo kanisa letu la KKKT katika utaratibu wake walikwisha muondoa katika uaskofu.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni kanisa la KKKT, wale ni kanisa lao ambalo ameanzisha Askofu Mwaikali.